Basi alikuwa mwizi. Mimi ninakusudia kuanzisha chama changu cha siasa kipambane na CCM. Lakini jambo moja sijakuona ukilifanya ni kujifunza kuwasikiliza wenzako. Huo uwezo huna. Kanyang'anywa hela, kanyang'anywa mke, kanyang'anywa gari, kanyang'anywa nyumba, ndio analalama. Hakuna haki nchi hii.
Jenerali Ulimwengu huyu ni mwandishi mkongwe sana nchini Tanzania, lakini vile vile ni mchambuzi mkubwa wa masuala ya siasa, masuala ya kijamii na masuala ya kimataifa. Leo ameamua kujitoa muhanga, amezungumza mambo mengi, amevujisha madudu mengi sana yaliyopo katika jamii ya Tanzania, katika ulimwengu mzima kwa ujumla. Hapa anazungumzia mada ya watu kuwa wabinafsi kupindukia nchini Tanzania na hivyo kupigania yale tu ambayo yanawahusu wao binafsi kwa maslahi yao binafsi. Lakini vile vile anamtaja na kutoa historia ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kwa kina, huku akielezea hulka yake na kuzungumzia masuala ya wizi mkubwa wa fedha. E bwana, nataka ukae utulie msikilize Jenerali Ulimwengu akijivisha mabomu, lakini ukae msikilize kwa marefu na mapana, kwa sababu jinsi ambavyo muda unakwenda ndivyo ambavyo utamu unaongezeka na ndivyo anavyoendelea kumwaga madini ya hatari, kuvujisha siri nzito ajabu. E bwana, hachoshi kusikiliza, msikilize mpaka dakika ya mwisho. E bwana, nivuta nikuvute.
Tunayo nakisi kubwa ya watu wanaokerwa na mambo ya hovyo yanayofanyika ndani ya jamii yetu, mara nyingi na watawala na watu wenye nguvu, kuwasikia wakisema kwamba hili si sawa sawa. Ukisikia mtu anasema hivyo wazi wazi, ujue kwamba limemhusu yeye mwenyewe. Kanyang'anywa hela, kanyang'anywa mke, kanyang'anywa gari, kanyang'anywa nyumba, ndio analalama. Hakuna haki nchi hii. Angalia nilivyotendewa. Na yule aliyetendewa jana, mbona hukusema? Kama umeona jana mtu kaonewa na ukakaa kimya, basi haki yako ni kufanyiziwa vile vile alivyofanyiwa yule na ukakaa kimya. Kumtetea mtu kwa sababu ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni mtu wa rangi yako, ukaacha kumtetea mtu ambaye humjui, mtu baki tu mtaani ambaye si ndugu yako, ni wa kabila tofauti, labda taifa tofauti, na rangi tofauti, na dini tofauti, huyo humwoni kwamba ni binadamu. Ina maana kwamba wewe una nakisi kubwa sana ya utu ambao unaweza ukaja siku moja ukakutetea na wewe, kwa sababu utetezi wa haki za mtu ambaye si ndugu yako, si rafiki yako, si mtu wa kabila lako, si mtu wa rangi yako, si mtu wa dini yako, si mtu wa taifa lako, wa Palestina kwa mfano, ambao tunawaona kila siku kwenye television. Hii vita ya Gaza sasa hivi imetupa mafunzo makubwa sana. Kweli tarehe 7 Oktoba, Hamas, kikundi cha Hamas ambacho kinatawala Gaza, kilifanya mauaji mabaya sana ya kutisha, na kilifanya mauaji yale kama njia ya kuambia wanadamu, hebu tuangalieni na sisi tuko tunaishi katika madhila makubwa sana tangu mwaka 48, mwaka huo huo wa Azimio tunalozungumzia leo. Tangu mwaka 48 sisi, hii nchi yote ni jela, ni jela ya wazi, na tunauawa reja reja kila siku. Bora tufanye kitendo ambacho kitawachokoza hawa Wayahudi watuue jumla. Ndicho wanachofanya Wayahudi sasa. Wameingia katika mtego wa Hamas. Hamas na watu wa Gaza Kila siku iendayo kwa Mungu wanazika Wapalestina wanaouawa na Israeli, wanaonyang'anywa nyumba zao na ardhi zao ili Wayahudi waweze kujenga makazi yao. Hafu dunia mmekaa kimya, hamuoni kwamba haya ni matatizo, ni madhila, ni mateso, kwamba hawa si binadamu tena, hawa ni kama wanyama. Wacha wangefanyiwa nyumbu au Ngorongoro. Nyumbu mnyama mmoja kwanza hana akili, pili ana sura mbaya kama yangu. Wangefanyiwa nyumbu wa Serengeti au Ngorongoro, hayo wanawafanyiwa wa Palestina, dunia nzima ingepiga kelele. Lakini wa Palestina sio tatizo, wacha wafe na Waisraeli wapate nafasi ya kupanua mipaka yao. Hii ni nchi ambayo ni kama elastic, ni elastiki. Kila ikitokea vita wanasogeza, kila inapotokea vita wanasogeza kilomita kadhaa. Tutakuja kuwakuta Kenya wakiendelea kwa mpango huu. Sasa ndio wamepata exposure ya kweli kweli, kwa sababu Hamas wamewachokoza, na kweli Hamas walifanya uchokozi mwaka huu Oktoba 7 kwa kufanya kitendo ambacho kwanza kiliwaonyesha hawa wanajifanya wanaume wa nguvu na kadhalika, tuwaonyesha kwamba hawana lolote, tukitaka kuwapiga tutawapiga, ila tujue kwamba watakuja kutuumiza, lakini watakapotuumiza safari hii dunia yote itakuwa mbele ya television ikiangalia, na ndicho tunachokiona leo kikifanyika. Sikuja kuzungumzia Palestina wala Gaza. Kuja kuzungumzia, Father Kitima ameniomba nizungumzie haki za binadamu chini ya hicho kinachoitwa awamu ya kwanza ya utawala wa Tanzania. Kwanza nataka niseme kwamba awamu utawala wote tuliopata katika nchi hii tangu 61 mpaka leo ni awamu ya kwanza. Chama kile kile, serikali ile ile, ni aina ya watu wale wale, ni maongezi yale yale, ni tabia zile zile, ni uozo ule ule mpaka leo. Sasa inakuwaje awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano? Mwisho hata hii imeshagawanywa, kuna ile ya tano ilikuwa ya Magufuli, sita ya Samia. Mimi sielewi. Hii ni awamu moja tu. Imeendelea tu tangu mwaka 61 hadi leo. Lakini nitazungumza juu ya kipindi cha Julius Kambarage Nyerere kama nilivyoelekezwa na Father Kitima niongelee. Hayati Julius Kambarage Nyerere hakuwa mwanademokrasia. Hakuwa. Ni mtu alipenda sana kuwa na uwezo wa kudhibiti na kuelekeza kila kitu kiende namna gani, na hakuruhusu nafasi kubwa sana ya watu kucheza cheza hapa katikati, kwa maana kwamba alizuia organization yoyote ambayo ilikuwa haielekei anakotaka kwenda yeye. Akaanza na TANU. TANU ikawa ni chama chake, TANU ni Nyerere na Nyerere ni TANU. Na kila aliyejaribu kutoka nje ya mistari iliyowekwa na Julius Kambarage Nyerere alipata cha mtema kuni, na wako wengi.
Bahati mbaya wengi wameshatangulia mbele ya haki, hawezi wakatoa ushuhuda wa moja kwa moja isipokuwa labda watoto wao na wajukuu zao. Hakuwa mwana demokrasia hata kidogo, na hili nalisema kwa uhuru kwa sababu aishaondoka, ametangulia mbele ya haki. Lakini ninafurahi kwamba yeye mwenyewe akiwepo, mara mbili tatu tulivyokuwa tunaweza kuongea hivi moja kwa moja, ana kwa ana, nilimwambia Mwalimu, mimi nakuheshimu kama baba yangu, heshimu sana. Na amefanya mambo mengi sana katika nchi hii na Afrika na dunia nzima ambayo ni ya sifa kubwa. Lakini jambo moja sijakuona ukilifanya ni kujifunza kuwasikiliza wenzako. Huo uwezo huna. La kupuuza puuza na kwa sababu alitaka control. Kwa hiyo akaua vitu ambavyo nadhani vilikuwa vingeweza kumpa nguvu ya kuwafanya Watanzania waweze kujiendeshea mambo yao wenyewe. Kwa mfano, vyama vya wafanyakazi kubwa kabisa, kitu cha NUTA, alafu JUWATA, alafu baadaye ikaja OTTU, mara ikaja sijui vitu gani vikagawanyika gawanyika katika chama chama vya wafanyakazi, kila mahoteli, sijui mbuga za wanyama, nini. Hakuna umoja wa wanawake ulio huru. UWT ni branch ya 5. Umoja wa vijana ni branch ya 5. Wafanyakazi hao niwataja hapo. Vyama vya ushirika idara ya 5. Wakati ambapo Tanzania ilikuwa miongoni mwa nchi chache mbili au tatu ambazo zilikuwa na vyama vikubwa vya washirika. KNCU ya Kilimanjaro, Nyanza au Victoria Federation ya Usukumaji, na chini kule Mbinga, vyama vikubwa sana vya wakulima ambavyo ndivyo vimewafanya watu wakaenda shule kwa nguvu zao. Asiyekuwa na karo ya shule aonyeshe kwamba ni mkulima anatuuzia sisi kahawa yake, tutamsomesha mtoto wake. Vyote hivyo vikafifizwa na mwisho wake vikafa. Zote idara za chama tawala. Kuwa mwana demokrasia na hakupenda, na alisema miaka ya 60 tunaanza, tumepata uhuru, kulikuwa na vyama vingine vya siasa vidogo, havina nguvu sana, vilikuwa dhaifu kusema kweli, lakini vingepewa nafasi vingekuwa labda vingeendeshwa taratibu na vikapewa msaada, vingeweza vikajijenga na kujiimarisha. Lakini falsafa ya Mwalimu, na labda ilikuwa na mantiki yake, ilikuwa ni kwamba ili tulete maendeleo ya haraka, hatuwezi kustahimili haya majadiliano ya kutoka asubuhi mpaka jioni, mpaka ng'ombe wanarudi nyumbani bado mnazungumza nini? Matatizo tunayajua ni haya ya umaskini, ujinga na kuleta maendeleo ya haraka. Na kweli Tukapata maendeleo kwa sababu tungelinganisha na nini? Tulivyokuwa ndio sisi, tulikotoka ni ukoloni. Sasa tukienda miaka 10 wa kuwazungusha na kuwatembeza na kuwaelekeza wageni, waheshimiwa wageni mashuhuri. Furaha kubwa sana. Na Nyerere aliweza kutamba kwa wimbo ulikuwa unapigwa wale wale sema hatuwezi, hatutafanya kitu, tutashindwa, sawaje waone. Mambo yote yanakwenda sawa. Euphoria, furaha isiyokuwa kifani. Lakini ghafla mambo yakaanza kwenda taratibu. Yale maendeleo ya haraka tulikuwa tumeahidiwa mpaka tunafika mwaka 76 yakaanza kuonekana hayapo. Na demokrasia haikuwepo tangu mwaka 65. Na haki za binadamu hazikuwepo. Kwa tukajikuta tumedondoka kati ya vigoda viwili. Kwa kigoda cha maendeleo hatujakikalia vizuri, na kigoda cha demokrasia tushaondoka. Tukajikuta chini kati ya vigoda viwili. Sasa hii ilikuwa ndio hali ya nchi nyingi za Afrika. Chama kimoja, tawala mmoja, sauti moja, kituo kimoja cha mawazo. Na ukishakuwa na hali kama hiyo, unakuta una kitu kinaitwa inbreeding. Huna fertilization ya kutoka mara pengine, ni humo humo ndani. Mawazo uliokuwa nayo ndio alionayo huyu na yule na yule, alafu mnayarudia hayo, mnayarudisha tena kesho na kesho kutwa na wiki ijayo, ni mawazo yale yale, mwisho yanaanza kuzaana mawazo hayo hayo, ambapo unaangalia katika udumavu wa aina fulani ambayo ni mbaya sana, inbreeding. Na hii msingi wake ulisimikwa miaka ya 60.
Kwanza sasa hivi
Lakini baada ya kusema yote haya, niseme kwa msisitizo mkubwa, hakuwa mwana demokrasia, hakuamini sana waliosema wenzake, lakini Julius Kambarage Nyerere alikuwa mtu mwema. Alikuwa ni mtu mwema. Full stop. Ndiyo maana miaka yote 24 alikuwa madarakani, alizuia vyombo vya habari huru, ilikuwa ni Radio Tanzania na Daily News na gazeti la Uhuru na Mzalendo ambalo ni gazeti lake la chama. Alizuia. Kama ni hivyo, basi alikuwa mwizi. Amezuia kila mahala, amezuia sauti zisitoke isipokuwa yake tu. Alikuwa mwizi nini? Hapana. Hata mahasimu wake wakubwa walikubali kwamba huyu bwana hakuwa mwizi. Wakati hana vyombo vya habari vya kumsuta, hana vyama vya hiari vya kumfokea, hana kabisa upinzani wa aina yoyote. Wale waliojaribu kuleta upinzani akina Kasanga Tumbo, mtakumbuka mwaka 64 alikuwa ni balozi, alipelekwa kuwa balozi Uingereza ili kumuondosha Tanganyika, lakini akaacha ubalozi akarudi nchini kuja kumchachafya Nyerere, weka pigwa ile, sio detention. Huyo alifungiwa kijijini huko kwake huko, sijui Kaliua, sijui wapi huko, asitoke, akae huko aangaliane na ng'ombe na mbuzi mpaka achoke mwenyewe.
Alikuwa na adhabu zake nyingine ukizifikiria zinatisha, kwamba wewe umetoka London unakuja kumpinga Julius Dar es Salaam, alafu unajikuta wewe na mbuzi na ng'ombe huko Kaliua. Hakuiba. Nguvu aliyetumia ni imani yake yeye mwenyewe. Kuiba ni marufuku, kuua ni marufuku, kumwonea mtu hivi hivi tu ni marufuku, kama kufuata sheria ambazo zimewekwa na bunge, na kutafuta utawala ambao kidogo ulikuwa na aina fulani ya uhuru ndani ya chama. Mzingo ulikuwa ni chama, usivuke. Waliovuka mzingo huu akina Kasanga Tumbo, akina Nangisi na kadhalika, akina Mwakitwange walipatishwa adabu baadaye. Na mwishoni kabisa kabla ya kuondoka madarakani, mtu wa kwanza ambaye huwa haimbwi sana, James Mapalala, aliyemwandikia Nyerere kumwambia mimi ninakusudia kuanzisha chama changu cha siasa kipambane na CCM. Akamweka ndani Mafia sijui muda wa miaka kadhaa, lakini alijua vitu viwili. Kwanza, anataka maendeleo ya haraka. Wanasema ilikuwa ni kosa. Hakuna maendeleo ya haraka ambamo watu wake hawashiriki. Alafu Nyerere mwenyewe alikuwa na hiyo tatizo, contradiction, kwamba yeye aliamini ibara ya 15 ya mwongozo wa mwaka 71 inasema kitendo chochote kinachompa mwananchi uwezo zaidi wa kujiamulia mambo yake mwenyewe ni kitendo cha maendeleo, hata kama hakimuongezei shibe wala afya. Sasa hii ni contradiction kubwa sana. Sasa mbona hatuoni mahala ambapo wananchi hao wamepewa uwezo huo wa kujiamulia mambo yenyewe? Kila kitu umefanya wewe, umewaamulia afu ukawapa. Lakini unasema kitendo chochote kinachowapa ni kitendo cha maendeleo. Kwa hiyo alitumia ile moral authority na moral guiding principle yake yeye mwenyewe kama Mkatoliki na kama mtu aliyeshiba utu, kwamba sitaua, sitaiba. Na alikuwa na masharti magumu kweli kweli kwa watu waliofanya kazi naye kwa masuala ya wizi na rushwa. Sasa ameondoka madarakani mwaka 91 na kuendelea, akawa mtetezi mkubwa sana wa uhuru wa Watanzania kujiamulia mambo yao. Baada ya kutoka madarakani, tunaweza kusema ameshaondoka, anawawekea ngumu hao waliokuja baada yake, lakini ni kwamba alijua kwamba ameshindwa. Anastaafu mwaka 85, mimi nilikuwa nimesharudi nchini, lakini nilikuwa nimekaa nje kwa muda. Nilikuwepo katika zile shughuli za kumuaga. Mwalimu hakuonekana mtu mwenye furaha sana, alijua ameshindwa. Ndio wakati akipita barabarani, maana alikuwa hapiti kwa spidi kubwa sana, na hii mnaweza kuambia wenzenu, spidi zake zilikuwa ni 30, sana sana 40. Siku hizi tunaona magari yanapita kwa spidi mpaka unajiuliza, Mungu wangu, akikatiza paka hapa itatokea nini? Kwa spidi yake ndogo alikuwa akisikiliza maneno ya watu. Musa huyo, Musa, ambiliki, ambiliki, huna baba, huna. Siku moja akauliza wale wasaidizi wake, Au anasema sina nini? Ya, mwalimu umeisikia wapi hiyo? Nyie mnajifanya hamkusikia, sio? Tuko gari moja, mimi nasikia nyie hamsikii. Sasa si hatukusikia. Mbea kweli wana haki ya kusema hivyo. Sina watu. Alijua ameshindwa. Ndio mwaka 85 akasema, jamani, sasa hivi sirudi, siji tena, chague mtu mwingine achukue nafasi hii, mzigo huu abebeshwe mtu mwingine, sio mimi. Angekuwa ni mwizi angeendelea, angefia madarakani, kwa sababu kazi ya mwizi ni kukusanya tu. Na huko kuna nini, lete, na kule lete, na huko tuwauzie, waondoke, kwa sababu alijua kwamba kazi imekuwa nzito mno kwake na umri unakwenda, na ndio akamwachia Ali Hassan Mwinyi. Sasa hiyo ndio tathmini yangu ya Julius Kambarage Nyerere. Ninamwangalia kwa jicho la kritiki, bila kusahau kwamba ali evolve, alifanya kazi zake ndani ya mazingira maalum ya Tanganyika, Tanzania na Afrika nzima. Asingeweza kwenda nje ya mizingo alikuwa amewekewa. Alipenda kucontrol, kudhibiti, kuwa na uhakika nchi inakwenda wapi na kuiwekea utaratibu wa utawala. Bill of Rights katika katiba yetu imekuja sijui mwaka 84, ndio mara ya kwanza anakubali kuweka ndani ya katiba Bill of Rights ambayo ni ile rasmi, unatangaza kwamba wananchi wana haki hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Lakini ilikuwa wakati wote huo tunaendeshwa kwa utaratibu wa chama kimoja na amri moja. Amri kwa kweli ya kiimla, isipokuwa tu kwamba Nyerere mwenyewe alikuwa anaweza kutumia ushawishi, na mara nyingi polisi watakuja mwishoni, lakini amesha ushawishini kwa argument, kwa argumentation and disputation. Kila wakati ilikuwa ni nguzo zake kuu. Sasa kwa wale wakorofi, alikuwa anaona kama wakorofi hawasikii hawa, ndio na mara mbili tatu watu wamepigwa. Sio ndani, lakini akamezuia, yani nguzo zote za dissent zilikuwa zimebanwa. Hata dini, taasisi za kidini, kuna Waislamu wengi ambao mpaka leo wana matatizo na kitu kinaitwa BAKWATA. Wanasema hiki si umoja wa Waislamu, hii ni baraza la tano. Hili ni baraza la tano linalosimamia shughuli za Waislamu, lakini si letu sisi Waislamu. Wako Waislamu wa namna hiyo wengi tu. Kutenda ukatili, wizi, mauaji na vitu kama hivyo. Alijizuia yeye mwenyewe, alikuwa hana mtu wa kumzuia, alikuwa kabisa hana mtu wa kumzuia. Mara moja moja Attorney General Joseph Warioba alikuwa anakwenda mwalimu hapa, naona kama vile huruhusiwi kufanya hivi, siruhusiwe. Kwa nini? Kuna sheria inazuia yeye. Basi peleka mswada bungeni, badilisha hiyo sheria ili niweze kufanya hivi ninavyotaka kufanya. Kutotaka kufanya kitu ambacho dhahiri ni dhidi ya sheria. Lakini kama ninavyosema, kama ambavyo namkumbuka baba yangu hayati Khalfani Ulimwengu, siwezi nikatumia vigezo vya mambo aliyofanya baba yangu kuwafanyia watoto wangu hata kidogo.
Baba yangu aliishi katika zama zake. Maono ya wakati huo yalikuwa ni tofauti na maono ya leo, lakini alinipa chapa ya kutosha. Ameninyima vitu kadhaa ambavyo kugundua baadaye kwamba ilikuwa ni kwa manufaa yangu mwenyewe, lakini mambo ambayo siwezi kuwafanyia watoto wangu kwa sababu tu baba yangu alinifanyia. Na wala watawala wa leo wasituambia mbona Nyerere alifanya. Hatuendi hivyo. Nyerere alikuwa na wakati wake, na tunampima jinsi Afrika ilivyokuwa wakati ule na nini alifanya kabla hajaondoka duniani, kutetea haki fulani ambazo labda yeye mwenyewe wakati akiwa madarakani hakuweza kuziona kwamba zilikuwa muhimu kwa wakati ule, na alikuwa na haraka hiyo ya kukimbilia kwenye maendeleo na kulazimika kuminya hapa na pale uhuru wa wananchi. Sasa wale mnaofanya michakato ya kumtangaza kuwa mwenye heri mnaweza kuendelea, lakini nitasema moja tu. Tafuteni kwanza kama kuna mwanasiasa yeyote duniani aliwahi kuwa mwenye heri. Kama yupo basi na Nyerere anaweza akawa mwenye heri. Nakushukuru Father Kitima, asanteni sana nyote.